Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila amwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Patana na mshtaki wako upesi, wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Amini nakuambia, hutoki huko kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji wa Jimbo Katoliki Njombe Online TV, tunasikia tena tafakari yetu kutoka Mwinjili Mathayo sura ya 5 aya ya 20 mpaka 26, siku ya 9 katika siku zile 40 za mfungo wetu wa Kwaresma, katika juma la kwanza hili la Kwaresma. Katika ujumbe tuliosikia kutoka Mwinjili Mathayo, tunaambiwa Mungu hafurahii kifo cha mtu mwovu, bali anafurahia majuto na uongofu. Anafurahia sisi tuweze kuongoka na tuweze kupata uzima wa milele. Na ndiyo maana Mungu daima anafanya kila aina ya jitihada kutusaidia sisi tuweze kufikia uzima wa milele. Na amemtuma mwanaye wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo aje ulimwenguni, aje kutukomboa sisi wanadamu. Mpendwa mtazamaji wa Jimbo Katoliki Njombe Online TV, Bwana wetu Yesu Kristo anatuasa siku hii ya leo kwamba sisi ambao ni wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo, haki yetu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, haki yetu isipozidi haki ya watu wa kawaida, basi hatutaingia kamwe katika uzima wa milele mbinguni. Sisi ambao ni wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo, sisi ambao tunajiita Wakristo, tunapofanya matendo yetu kinyume na vile au tunafanya sawa na watu wa mtaani au watu ambao hawamjui Mungu, tunakuwa hatuna tofauti na watu wengine ambao sio Wakristo. Basi tutambue kabisa hatutaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Mpendwa mtazamaji wa Jimbo Katoliki Njombe Online TV, tunaaswa katika ujumbe wa Kwaresma mwaka huu kwamba sote tunaalikwa kutenda matendo yaliyo mema. Na walikeni nyote kutenda matendo yaliyo mema. Tutende matendo yaliyo mema. Na katika Injili tuliyoisikia hivi punde, Yesu Kristo anatuasa kabla ya kutolea sadaka zetu madhabahuni, tunaalikwa kupatana na ndugu zetu kwanza. Lakini pia anatuasa na kutuonya kwamba kuua si lazima mtu auwe kwa kutumia upanga au kwa kutumia silaha. Hata maneno yetu mabaya, maneno yetu ya kejeli, maneno yanayoumiza watu wengine, basi ni maneno ya kuua pia. Wakati mwingine lugha zetu ambazo tunazitumia kwa wenzetu, kuwasiliana na wenzetu, inaweza ikawa ni njia mojawapo ya kuua. Watu wengine pengine wanaweza kawa wanasema uongo, wanawashuhudia watu wengine kwa uongo. Huo ni uuaji. Tunaalikwa katika Injili ya leo tuachane na hayo. Kuua sio kwamba kuchukua tu silaha na kwenda kumuua mtu, hata kumshuhudia mtu mwingine kwa uongo, Hata mtu akimnenea vibaya mwenzake, hata mtu akimsengenya mwenzake, hata mtu akisema uongo juu ya mtu mwingine, basi anamuua. Baba Mtakatifu Leo wa 14 katika ujumbe wake wa Kwaresma mwaka huu anatuambia tujitahidi sana kujilinda na maneno yetu. Maneno yetu, maneno yasiyo ya kuwaumiza watu wengine. Maneno yetu yawe maneno ya faraja. Maneno yetu yasiwe maneno ya kuwachoma mioyo watu wengine na kuwaumiza watu wengine. Huo ni uuaji. Pendwa mtazamaji, tunaambiwa kwamba tunapotolea sadaka zetu tukijua na tukitambua kwamba tumekosana na ndugu zetu, tupatane na hao ndugu zetu, tushauriane na hao ndugu zetu, tukae katika meza tuweze kupatana, na ndipo basi tuweze kutolea sadaka yetu, na hiyo sadaka yetu itapokelewa madhabahuni pa Mwenyezi Mungu. Tunaposhindwa kutimiza wajibu wetu, tunagombana na wenzetu huko, alafu tunakuja kusali au tunakuja kutolea sadaka zetu. Sadaka zetu haziwezi kupokelewa kama tuna ugomvi na wenzetu, tuna chuki na wenzetu huko, tumeshindwa kupatana na wenzetu. Tunaalikwa kupatana kwanza na wale ambao tunagombana nao, na ndipo basi tutakuja kutolea sadaka zetu, tutakuja kutolea dhabihu zetu, na dhabihu zetu zitapokelewa, lakini pia zitajibiwa kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Basi tusichoke kutenda yaliyo mema. Tumwombe Mungu atusaidie tuwe na ujasiri wa kupatana, tuwe wapatanishi pia wa kuwapatanisha watu mbalimbali wanaogombana, ili basi tuweze kufaidi neema na baraka mbalimbali katika kipindi cha Kwaresma. Ni sehemu mojawapo ya kutenda mema. Basi mpendwa mtazamaji, tusichoke kutenda matendo mema. Tumsifu Yesu Kristo.